Batani na Edson Mabele.
Leo kwenye Batani niko na Andrew Ngonyani aka Brother K. Inakuaje bro?
Kwa poa sana mwanangu.
Uko poa eh?
Ah, unyama kabisa ndugu yangu.
Bwana, leo kwenye Batani kama nilivyokuambia najiachia na Brother K.
Ah,
Story nyingi zinazohusiana na Brother K leo.
ah.
Watu wengi wanakufahamu kwa jina la Andrew, la Brother K, lakini wewe ni Andrew Ngonyani, lakini uhusikako mkuu ni kutoka Kigoma, Muha.
No, yes. Yeah. Ah, yes.
Why tulipenda kukaa kwenye uhusika huo? Kwa nini tusingekaa kwenye uhusika wa kule kule Songea nini?
Ah, sasa hapo tunazungumzia ni talent.
Okay.
Umeona? Ningefanya rafuzi ya Kingoni wakati mimi ni Mngoni, ina maana hapo sitakuwa siigizi, nitakuwa nafanya uhalisia.
Okay. Okay.
Ehe. Ndio maana mimi Mngoni lakini nafanya rafuzi ya Kigoma. Yaani nimeonesha kwamba naweza kufanya kutokana na kipaji nilicho nacho.
Okay.
Umeona? Ndio inakuwa hivyo sasa.
Okay. Okay. Lakini umesha kujaribu kufanya lafuzi ya Kingoni?
Awa, na siwezi.
Kweli?
Na siwezi, na siwezi kabisa yani.
Huwezi kabisa yani. Hebu tujaribu kwanza.
Yaani siwezi kabisa yani. Yaani maajabu kabisa.
Hii inatokana na nini? Umekaa sana Kigoma kuliko Songea ama?
Kigoma pia nimekaa huko, Songea pia tumekaa. Mikoa mingi tu, Iringa, wapi, Mbeya, umeona? Dar es Salaam wenyewe hii, umeona? Kwa ujumla ni kwanza ile lafuzi ya Kiha waha nawapenda sana.
Waha unawapenda sana.
Ile napenda ile nani ya ile lugha naipenda sana wanavyoongea. Kwa hiyo ikanifanya ikanivutia sana.
Okay.
Umeona? Na nikisikia mtu anaongea ile, unajua ukienda labda uko nini, uko Kigoma huko, labda umeenda Kasulu, Kibondo, unakuta watu wana rafudhi hiyo ya Kiha.
Ya Kigoma.
Hapo mimi nilikuwa napenda sana ule ubishi ubishi wao, ile rafuzi ile, yaani ukikuta muha yani ame mind labda akafanyeje, ile mikwala mikwala ya Kiha hapo kwa rafuzi ya Kiha ilikuwa inanivutia sana.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo nikajikuta mwanangu na copy copy baadhi ya vitu na nikabidi nichanganye sasa kwenye uigizaji wangu, kwa sababu wakati najitafuta tafuta huko mwanzo nilikuwa naigiza tu kawaida, nikaona sasa hebu acha niweke kama hivi, nikawa natumia rafuzi rafuzi, nikaona sasa hii ngoma mbona imeenda tu unyama, ng'ang'ania nda nayo hivyo hivyo.
Okay. Okay. Noma sana. Kwenye moja ya story za Baba Levo ukimsikiliza sana akianza kukuzungumzia wewe anasema ni watu ambao mmehaswa huko nyuma.
Sana sana.
Sasa hapa najiuliza, ulikuwa msanii wa kuimba au naye Baba Levo alikuwa anaigiza?
Yaani Baba Levo kwenye upande wa kuigiza alishawahi kuigiza ndio, lakini hasa mimi hasa kwenye muziki.
Okay. Okay.
Muziki ndio aba muziki nimehangaika nao mzee baba. Ni noma, muziki nimehangaika nao sana. Na kina Baba Levo tumehangaika sana na muziki. Baba Levo acha tu ale matunda yake.
Okay.
Yaani mateso yaliyopita huko nyuma na sasa hivi muacheni tu kwa sababu ni halali yake kabisa.
Kwa hiyo mlikuwa kundi au unakumbuka hata verse zako kwenye hizo nyimbo za kundi?
Tulikuwa kundi, tulikuwa kundi. Kundi. Zinakumbuka hizo zisikumbukwe bana.
Hebu nipe moja kwanza.
Katika kipaza napigiza ndonga mimi nasonga, mlioko juu na chini wote naponda, sijui kupondwa, sijui na nini cha sababu misali mingine. Ndio nikaja nikajitafuta.
Noma sana, noma sana.
Mimi kuna muziki ni babu, kuna muziki sio kama kuna mimi comedy ni kitonga kabisa, ni sini kwa kwa yani ilikuwa rahisi sana.
Kwenye muziki?
Ila kwenye muziki baba, mpaka leo sijawahi kutoboa kwenye muziki.
Lakini si uliutupa mkono bwana muziki.
Muziki nafanya. Yaani iko hivi, ukiwa ni msanii au ukiwa ni mpenzi wa kitu fulani, hasa kwenye sanaa.
Okay.
Sanaa ni kama inakuwa kama ni ulevi fulani. Haya sanaa haiachiki. Sanaa haina yote ile, haiachiki, ni ngumu.
Okay.
Yaani hata kama ndio maana kuna huko nyuma kuna wasanii walikuwa wanafanya, lakini unaona mipunga nini maslahi yanakuwa ni madogo na nini, lakini uachi. Umeona wamesukumana na sanaa mpaka imefika hapa sasa hivi mipunga inaanza kutoka nini, ugali unakuwepo.
Okay. Okay.
Umeona? Sasa ile sanaa haiachiki. Umeona? Unakuta mtu anatafuta hela sehemu nyingine, anapata hela sehemu nyingine, lakini analeta kwenye sanaa na kama hela anaizika, haijui kama itarudi, lakini haachi.
Okay.
Kwa hiyo na mimi kuacha ni ngumu. Mimi naimba bado.
Bado naimba.
Na mangoma yangu ukienda kuyatafuta YouTube, utakubali show.
Kwa hiyo
R&B amenyoka hivi, hatakagi chenga.
tuambie mashabiki, una official channel ya YouTube ambayo ukisema hapa utaenda kuiangalia.
Yes, Brother K Mobimba, yani Brother K Mobimba.
Okay, Brother K. Okay.
Kisearch mle Utakuta mazaga mazaga kibao.
Mazaga mazaga kibao. Okay. Brother K umeonekana Mwanza sana, alafu Dar kidogo. Mwanza ndo kuna biashara kubwa kwenye kazi yako au umekuwa msanii muoga kuthubutu kuja Dar mazima?
Kwanza mimi si yani sijui ni kwa nini oga sitaki kuamini tu kwa kuja Dar ndo nakuwa msanii. Msanii unaweza kuwa popote pale kulingana na ubunifu wako. Kama ni mwimbaji basi mashairi yako.
Oh.
Kuna wasanii wengi wametokea mikoani, lakini wakishatoka mikoani wakija Dar inakuwa inawapa wepesi kwa sababu wameanza kufahamika tokea wakiwa mikoani wapo.
Oh.
Na kuna wasanii wakubwa tu wengi, nikimwangalia marehemu Mzee Majuto Tanga, si ndio? Lakini mitikasi mingine Tanga.
Majuto alikuwa toki Tanga kule. Anakuja Dar mara moja, Tanga sana.
Na mimi mzee ananiambia kabisa usikurupukie, we gonga hapa hapa, naenda akapiga mitikasi unapiga popote, si ndio? Kwa mfano ukiniita Dar mimi nakuja na gonga, ukiniita Tanga, ukiniita si Mbeya, na pote. Umeona? Hata nikija nikikaa Dar hapa vile vile nitaenda Arusha, nitaenda wapi? Umeona? Kwa hata Mwanza hivi, Mwanza mimi mwanangu sikaagi wiki.
Du?
Eti wiki kabisa niko Mwanza nimetulia.
Umemaliza yote.
Labda niwe sina umwa, sio nafanyeje. Lakini wiki haikatizi. Na ikienda sasa labda wiki mbili.
Okay.
Umeona? Ndio nitakuwepo mitikasi ya Mwanza. Mara nyingi sana kwa natoka toka mikoani wapi, Dar es Salaam wenyewe hii hivyo. Hivyo. Sema tu kwa sababu kwa nini imekuwa Mwanza sana? Mimi useme jina langu limeanza kwenda nikiwa Mwanza. Na Mwanza nikapata familia pia, nikajenga na nini.
Okay.
Yani mitikasi ile, yani kusimamisha familia namna gani Mwanza. Umeona? Kwa ikawa ngumu sana yani kutoka ghafla kuja tu kuja nini. Alafu mbaya zaidi nilikuwa nimeajiriwa na kituo kimoja pale
Okay.
cha TV pale Mwanza, Star TV. Nilikuwa nimeajiriwa pale. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima mimi nifanyie mitikasi yote pale.
Pale pale.
Kwa sababu kila day lazima uingie job.
Okay.
Kila day lazima uingie job. Kwa hiyo huwezi, yani da ndio ile unachomoka kidogo tu labda siku ya Ijumaa chapu unakuja unapiga piga, Jumapili unageuka au likizo zile nini ya hivyo. Kwa hiyo ndio maana ukaona mpaka sasa hivi hivyo.
Okay.
Hii ni Batani na Edson Mabele.
Ndio hivyo.
Wakati unazungumzia kwamba Mwanza ulikuwa kwa ajili pia sababu ya kutoka Mwanza ni kuwepo kwenye kituo kimoja cha TV ambacho ulikuwa unafanyia kazi, si ndio?
Yes.
This time hatuoni Futui, si ndio? Hatukuoni kwenye Futui karibu miaka 4 sasa.
Yeah.
Tumebwaga kule, na kama tumebwaga sababu ni nini hasa? Kwa sababu ile ni moja kati ya alama yako. Tukiona Futui tunamuona Brother K.
Kabisa. Kabisa. Kwa sababu hiki kituo pia mimi ndio kimenitambulisha.
Okay.
Yani kama ndio, yani ndio kimenitambulisha yani. Na nashukuru sana uongozi wa pale. Lakini mimi kutoka pale sikutoka kwa nini, nitoka tu nijaribu kufanya mimi kazi zangu binafsi.
Okay.
Niangalie kwa sababu pale nimeajiriwa. Umeona, nalipwa mshahara. Umeona? Sasa baadaye baada ya kutoka nikatoka nijihangaikie mwenyewe sasa. Niwachie na wengine waingie, na kweli kama unavyoona Futui sasa hivi kuna wengine wameingia pia wapo pale.
Wengine.
Mimi nilitoka kwa sababu nataka niachane na yale mazana ya mishahara yale. Mshahara sijui nini na nikasema acha mimi nichomoke zangu nipige mitikasi yangu mimi mwenyewe kama hivi. Umeona? Mpaka sasa hivi napiga zangu niko kimpango wangu hivyo. Sina sijui mkataba utakubana huku utakufanya, sina hiyo.
Una mkataba nini, lakini Brother K bila shingapi afanyi kazi ya msanii yoyote?
Yaani kwa unajua kuna kazi za kisanii za yani msanii mwenzangu, alafu kuna kazi za mtu mwingine tu ana kazi yake.
Okay.
Umeona, ana kazi zipo za aina mbalimbali. Umeona, kuna shows, kuna nini, kuna maharusi, sijui nini.
Okay. Nikurahisishie. Brother K bila kuwa na hela fulani kwenye filamu umchezeshi kwenye filamu yako.
Sijui niseme shilingi ngapi, kwa sababu nikisema watu watashindwa kunipa nani dili, wengine wanaona ni nyingi, wengine wataona sijui vipi.
Lakini maisha si uwazi bwana.
Mimi bwanangu maelewano tu, niseme tu yani ukileta tu maelewano njoo tu mezani tuzungumze bana, shingapi shingapi tunapiga. Alafu iko hivi, hakuna biashara eti na permanent ya msanii. Msanii kuna yani inakukuta yani msanii anakuwa na bei kulingana na wakati uliopo. Umeona? Kuna wakati unakuta mimi na mimi niko vizuri, akaunti imetulia, nini safi, unafikia hapo nitakuacha salama. Bei lazima iwe imetulia kwa sababu sina njaa.
Ah.
Umeona? Na ukinikuta na kale kanjanja fulani hivi hapo unaweza ukaninyosha na wewe ukanipa dau fulani, ndio maana nasema tunakubaliana.
Sure.
Tunakubaliana.
Sure.
Umeona?
Sure.
Kija mezani tunazungumza bana, filamu nini ina sini ngapi, inafanyikia wapi, yote tunaangalia. Umeona? Mazingira gani na nini, yote tunaangalia.
Okay.
Dunia yetu imekuwa ya mitandao, hatuwezi tukaikwepa hiyo. Sasa hivi ukiangalia kuna comedian new generation hawa wapya wakina Ndalo, wakina Azaboi, ndio Kiredio, nani tena Mr. Mwanya. Wamekuwa wakibishana sana nani zaidi. Hebu tu set kwa upande wako wewe, nani unamwona mkali kwenye top 5 yako, yani wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano kwa hii new generation? Wewe unaona nani noma kuanzia wa kwanza mpaka wa tano?
Ya unajua mwanangu, yani ukianza kuhesabu, yani ukianza kuchagua, unajua ukiwa comedians wale wote ni wazuri.
Okay.
Na waga yani kila mtu anakuwa na aina fulani ya ladha zake. Ukiwekewa hata 10, si ndio? Huyu mkali, huyu mkali wako 10. Huyu akiperform performance yake inakupa ladha fulani hivi.
Okay.
Huyu akiperform inakupa ladha nyingine. Ndio maana unakuta kuna Ndalo, sijui kuna Mr. Mwanya, kuna nini.
Okay.
Kwa sababu hawafanani performance. Huyu kila mtu ana design zake, ana mikato yake.
Sure.
Kwa hiyo ukiniambia nikuchagulie hapo, labda nitamchagua tu kwa sababu aidha ni mwamba rafiki yangu au vipi, lakini watu wana ladha tofauti tofauti, umeona eh?
Yeah, sure.
Watu wanaweza hata Wakongo ukimwangalia labda performance ya Mpoki, ukimwangalia performance ya Wakuvanga, umeona wanakuwa na ladha tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiniambia nichague nani mkali wakati
Yeah, sure. Basi tu mwanao ambaye wewe ukiangalia vitu vyake una enjoy.
vitu vyake na enjoy na mimi naona sasa
Kuwa mkweli bwana, kuna wengine uangalii bwana.
anaangalia, sio kwamba watu wazuri.
Sio watu wote unaoangalia.
So kama nani?
Sio watu wote unaoangalia.
Mimi naangalia comedy
Kama mimi ukiniuliza comedian gani mkali wa zamani nitasema Brother K.
wa zamani.
Brother K.
Wewe kuna wakali huko zamani.
Mimi sinampenda Brother K babu.
Unampenda wewe sasa.
Na wewe unayempenda sasa nani kwenye hao wapya?
Wapya. Mimi si nikwambie Jolly Master.
Jolly Master, eh? Sasa vitu viko wazi bwana.
Jolly Master namkubali. Nampenda,
Au kwa sababu alipita naye Futui.
sio kupita futui tu. Yaani yule hata ukiangalia performance zake mbona ziko vizuri.
Okay.
Ziko vizuri tu Jolly Master kina Saidi Saidi madogo au wako fresh.
Okay.
Umeona bana. Ukimcheki Eliudi Unyama, umeona? Unaweza kusababisha nikataja wote sasa.
Kwa hiyo Jolly Master, Said Saidi, Eliudi inatosha bana.
Wako vizuri. Inatosha, si wengine watanisamee Wakongwe.
Lakini kwa Wakongwe wenzako
Wakongwe kuna mnyama mmoja simuoni sana sasa hivi, sio yeye yuko wapi?
anaitwa nani tena?
Serengo, unamkumbuka Serengo?
Selengo namkumbuka, Selengo,
Serengo. Mwingine nikimcheki pale namuona Joti.
Joti,
Umeona bana. Kicheki cheki pale unakutana na mwamba mmoja hivi, nani huyu Mpoki.
Mpoki. Nitaka nishangae usimtaje Mpoki tajiri bana.
Mwamba kabisa yule. Unaona paka sasa hivi unajua mwanangu paka sasa hivi kupambana kukaa kwenye ukimwangalia Wakuvanga ndio nani yule bwana nani Maki.
Noma sana. Yeah, sure. Sure. Na kubaki pale pale noma sana.
Wale wana bana, ukiangalia mwanangu sanaa mpaka sasa hivi bado wapo. Japokuwa na sanaa sasa hivi imebadilika badilika, wamekuja watu wapya wanaleta changamoto, lakini wamba bado wapo.
Noma sana.
Unakaa kwenye sanaa miaka 20, 10 na kitu, sio mchezo.
Noma sana.
Changamoto ya sanaa ni kubwa sana, ubunifu unatakiwa kila siku, shabiki wako afurahi. Na sasa hivi unajua bora hata kipindi cha nyuma kidogo unaweza mkashoot au mkafanya leo uka kwenye TV namna gani, afu mkachili hata wiki mbili. Sasa hivi inatakiwa kila day, yani mshabiki wako hamna kupoa. Ukipoa tu biashara ishaisha, watu wameshakaa kwa juu. Unatakiwa utembee na upepo hivyo hivyo kila siku.
Utembee na upepo.
Kwa hiyo ukiona mkongwe mpaka sasa hivi bado yupo,
Yeah, sure. Jua anafanya kitu kikubwa sana.
tayari sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.